Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baraka Da Prince ameibuka kwa mara nyingine mitandaoni na caption mpya yenye madongo ndani yake, na walio wengi huko Instagram wanahisi kwamba alichoandika Baraka Da Prince ni madongo kuelekeza kwa ALIKIBA. Baraka Da Prince aliahidi mashabiki kwamba siku ya jana ambayo ndio ilikuwa ni birthday ya ALIKIBA atazungumza ukweli wa mambo yote walipi lilitokea kati yake na ALIKIBA na why haelewani tena na msanii huyo, na why amekuwa akisema kwamba anamchukia sana, mpendi na hawezi kushirikiana naye kwa mara nyingine. So walio wengi siku ya jana walikaa standby kwa kusubiri promise ya Baraka Da Prince ya kwamba saa 2 usiku atakuwa live kupitia Instagram pamoja na YouTube na atazungumza ukweli wa mambo yote, nini kilichotokea. Lakini cha ajabu Baraka Da Prince hakuweza kufanya hivyo. Jana watu walisubiri kwelikweli, hawakumuona Baraka Da Prince akiingia live Instagram wala huko YouTube kuzungumzia kitu chochote about yeye na ALIKIBA. Leo Baraka Da Prince ameibuka kwa mara nyingine Instagram na posti mpya ambayo ina caption yenye madongo ndani yake, na walio wengi ukienda kusoma comment kwenye ukurasa wa Baraka Da Prince, walio wengi wanahisi kwamba maneno aliyoandika anaelekeza kwa mfalme wa Bongo Flava. Why watu wengi wanahisi kwamba Baraka Da Prince alichoandika ni kuelekeza kwa msanii ALIKIBA? Ni kwamba siku ya jana tarehe 29 ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii ALIKIBA, na aliamua kusherekea pamoja na ndugu jamaa na marafiki, na aliandaa party ambayo ilikuwa ni all white party. Walioalikwa walilazimika kuvaa nguo nyeupe, kwa mujibu wa mwenye party mwenyewe alipendekeza iwe hivyo. Sijui why ALIKIBA aliamua iwe all white party, na sijui kwa nini watu wengi mashuhuri na wenye pesa wanapotaka kufanya party zao huwa wanataka waalikwa wote wavae rangi nyeupe. Nadhani kama utakuwa na experience ya why inakuwa hivyo, unaweza kutusaidia hapo kupitia sehemu ya comment. Lakini ALIKIBA siku ya jana hiyo alitumia kufurahi pamoja na ndugu jamaa na marafiki, na for real kwenye party yake walifika mastaa wengi sana ikiwemo Ommy Dimpoz, Christian Bella, Dogo Janja, Mocco Genius, Jaiva, Mario, DJ RB na wengine wengi walikuwepo pale kwenye party ya ALIKIBA. Kwa kweli jana tulishuhudia ALIKIBA akiwa mwenye uso wa furaha akicheka mara zote, huku akionyesha kutabasamu juu ya upendo aliopata kutoka kwa mastaa wenzake. Sasa mzee baba Baraka Da Prince yeye ameamua kuvunja ukimya juu ya party iliyofanyika jana ya ALIKIBA na ndugu jamaa na marafiki zake. Kupitia ukurasa wa Instagram, Baraka Da Prince amechapisha picha mpya usiku huu, na baada ya kuchapisha picha hiyo ameandika caption isomao namna hii: Mr. Kero, nilikuwa na mapumziko, I'm back now. Sema nasikia kulikuwa na sherehe za kuzaliwa kwa mganga mmoja wa kienyeji hapa nchini. Akamaliza na emoji tatu za kucheka. Narudia tena ujumbe wa Baraka Da Prince. Aliandika, Mr. Kero, nilikuwa na mapumziko, I'm back now. Sema nasikia kulikuwa na sherehe za kuzaliwa kwa mganga mmoja wa kienyeji hapa nchini. Alafu akaweka na emoji tatu za kucheka. Akamaliza na endelea kuenjoy goodbye kwa kufuata link kwenye bio. Goodbye ni wimbo mpya wa Baraka Da Prince ambao ameachia, na kwa sasa huko YouTube inaendelea kufanya poa, so unaweza kwenda kutazama video ili kuona unyama gani ambao ameufanya. Lakini sasa cha ajabu ni caption the way ilivyoandikwa. Baada ya Baraka Da Prince kuandika caption hii, mashabiki wamemiminika kwenye comments, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake juu ya kile ambacho Baraka amekiandika kupitia ukurasa wake. Lakini jana sote tunajua kwamba hapa Tanzania ilikuwepo sherehe ya kuzaliwa kwa msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA, na ni msanii ambaye anatajwa kuwa katika bifu nzito na Baraka Da Prince. Sasa kama Baraka Da Prince anadai kwamba jana kulikuwa kuna birthday ya mganga mmoja hapa nchini, ni nani? Watu wengi wanahisi kwamba atakuwa ametupa dongo kwenye party ya star ALIKIBA. Hizi ni baadhi ya comments za wadau kutoka kwenye ukurasa wa Instagram Baraka Da Prince baada ya yeye kuandika hivyo. Huyu anaitwa Vunja Bei Kariakoo anasema, umo umo kaka, hamna cha kuogopa, tutembee na upepo, matusi ni kawaida kwa mastaa. Joseph yame comment, kiazi wewe siku hizi unapiga show za chaka tu chaka, huna jipya, King ndo alikuwa anakuweka mjini, tunajua. Ameandika hivyo eh. Anaitwa Official Gift, yeye anasema unataka backup ya kimziki kupitia King, una fail bro. Lakini huyu anaitwa D Official TZ anasema unatafuta upepo, alafu naye akacheka. Kuna Kiando Norbert anasema una akili, lakini Official Seme anasema mbona hatujaona tamko? Huyu anauliza kama nilivyokuambia kwamba Baraka Da Prince alisema jana kwamba atakuwa live na atazungumza kila kitu, atatoa tamko juu ya kilichotokea kati yake na ALIKIBA. Sasa Yeye anahoji mbona jana hatukuona hilo tamko. Lakini anaitwa Hassan Marez anasema mganga anamjua mwenzake. Mkuchu Venus amecomment, naona unawaaminisha watu kabila ndo tatizo sio wewe. Na yeye pia akaweka emoji tatu za kucheka. Lakini huyu anaitwa Mary Mashaka, yeye amecomment, unatafuta kurudi mjini kwa nguvu sana, na sisi unaotuambia hizo habari ndo mashabiki wenyewe. Sasa sijui unatengeneza nini, utazidi kupoteza tu. Ameandika hivyo. Kuna wewe amemtagi Baraka Da Prince akaandika, acha hilo goma la kuchana, si ndio muda wake mdogo wangu. Yeye akacheka. Smart Aro anasema tunashukuru kwa kufuatilia sherehe za mganga wetu, ukapoteza na MB zako kabisa da. Afu hivi milembe kitanda kimoja, milembe kitanda chako ni kile kile. Ye pia akacheka. Electronic ameandika unatukana, unadhani upande wa WCB watakuunga mkono, matokeo yake wanakuunga. Akamaliza na tusi. Kwa hiyo comment za wengi huko Instagram, kuna baadhi ambao wanamsupport Baraka Da Prince katika maneno yake haya, lakini wengine wanamponda, wanasema kwamba anazidi kutafuta beef na ALIKIBA na alitampoteza kwelikweli, alitaweza kumsaidia kitu. So hayo ni maoni ya wadau kutoka kwenye Instagram. Niko na ndugu yangu hapa RK Wiz, naye pia aweze kunipa maoni yake juu ya hichi ambacho kinaendelea kutoka kwa Baraka Da Prince. Jana alituahidi kwamba atakuwa live saa 2 usiku na atatoa tamko na ataweza kufafanua ni kipi ambacho kilitokea, maana amechoka kutiwa ubaya na watu. Watu wanamsema kwamba yeye ana kiburi, anasema kwamba kuna baadhi ya media na presenters na watu wengine mbalimbali ambao wapo kwenye mgongo wa ALIKIBA ambao wanatumika katika kumshusha yeye, kutokutaka brand yake iende juu, kuvuruga mziki wake. Hakuongea kitu jana, leo tena ameibuka na hii caption mpya. Wewe kwa upande wako unahisi nini juu ya hichi ambacho kinaendelea?
Yeah, mi kwa upande wangu kusema ukweli kuhusu Baraka Da Prince, yani kuto kuongea jana tu, kwa sababu hapo nimeona nalo hilo ni tatizo. Kama kweli kuna kitu kinakuumiza kichwani, popote pale unaweza ukalipuka, unaweza ukafanya kama Harmonize alivyofanya kipindi kile, unakumbuka bro? Katapika airport hivi na hivi, natakiwa nayo ndio ungefanya hiyo.
Yeah.
Sasa ndio hivyo, jana imepita. Baraka Da Prince kimya, hakuna kitu, na maana anakuwa kama kobe ambaye anainama.
Anasema tena kwamba alikuwa kwenye mapumziko.
Huyo ni kobe ambaye anatunga sheria bro, kwa sababu na anachotaka hapo ni kwamba King amjibu, lakini kitu hicho mpaka sasa hakuna alichokifanya kwa sababu King yupo kimya. Yaani unatupa mawe mwenzako amekaa kimya. Sasa hiyo ni tatizo kwa upande wa Baraka Da Prince. Na kama wanavyosema wadau wengine kwamba ili bifu inaweza likampoteza, aangalie sana na achunge, kwa sababu ile linaweza likamsaidia kumleta mjini, alafu muda mwingine likampoteza yani.
Okay.
Yes.
Okay, mimi nikuombe tafadhali niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment baada ya kusikia alichoandika Baraka Da Prince kwenye ukurasa wake, lakini pia nikuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.